Kwingineko, wakazi kutoka jamii ya Wasomali wanaoishi katika kaunti ya Taita Taveta wanalalama kwamba serikali imekuwa ikiwanyima vitambulisho vya kitaifa. Idadi kuu ya wakazi hao wamesema kuwa wameishi katika eneo hilo kwa muda wa miaka 30 na hata watoto wao kusoma katika shule za kaunti ya Taita Taveta. Wakazi hao wameendelea kusema kwamba imekuwa vigumu kwa wao kupata vitambulisho wakisubiri kwa muda zaidi ya miaka 4 kufuatia operesheni za kiusalama zinazoendelea. Wamelalama kuwa hawawezi kusafiri, kujiunga na taasisi tofauti au hata kupata kazi kutokana na ukosefu wa vitambulisho vya kitaifa. Sasa wanaitaka serikali iingilie kati na kuwasaidia kupata vitambulisho kwa haraka.
Vetting ilikuja katika shule, wenzetu walivetiwa pamoja na sisi and wenzangu wakapata baada ya miezi 3, mimi na dadangu tukakosa. Tukauliza headmaster, headmaster akatuambia yeye kazi yake ni kushughulika na elimu ya watoto, si mambo ya vitambulisho. Tukifuatilia Voi tunaambiwa kuwa DC ambaye kwa sasa nafikiri amepigwa transfer and ndo alikuwa amekataa kusaini.
Wanachukua after every 2 weeks ama 3 weeks wanapata kitambulisho. Mimi nimeongojea mwaka form 4, nikasema acha ni apply, wakani reject kabisa. Nimemaliza sasa shule, nimepata grade ya B+ na nimeitwa University of Turkey Istanbul. Nimekosa opportunity kwa sababu sina kitambulisho. Kazi hapa hivi mzungu aliyenisponsor ameniitia kazi but kitambulisho sina. Nimemwambia requirement ni kitambulisho.
Niliingia vetting 2011 mwezi wa 9. Niko na waiting card mpaka leo sijapata ID. Sana nashangaa shida iko wapi?